Watu 12 wamefariki dunia huku wengine 22 wakijeruhiwa baada ya magari mawili aina ya Toyota Hiace na Toyota Noah kugongana uso kwa uso jana katika eneo la Ihuka wilayani Ikungi mkoani Singida. Moja ya magari lililohusika kwenye ajali hiyo lilikuwa likitokea harusini ambapo bwana harusi ni kati ya waliopoteza maisha huku bibi harusi akijeruhiwa na anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Singida. Katika salamu zake za rambirambi, Rais Magufuli amewapa pole wote waliofikwa na msiba huo. Taarifa zaidi na Doris Megj kutoka Singida.
Umati huu wa watu katika maeneo haya ya hospitali ya mkoa wa Singida na eneo la hospitali ya Malkia wa Ulimwengu Puma. Watu wamefika hapa kutambua ndugu zao na kuchukua maiti za waliofariki dunia kwenye ajali hiyo. Hapa baadhi ya majeruhi kwenye hospitali ya Malkia wa Ulimwengu wilayani Ikungi.
Gari lenyewe lilikuwa linazingua kutoka asubuhi, wakiweka oili inatoa oili, labda kidude kenyewe kilikuwa kimepasuka. Sasa tukafika mpaka mjini, wakalitengeneza likawa lizuri, tukaenda kwenye harusi. Kurudi tukafika mjini, wakasema tuongezeni hela, wakaongezewa vizuri tu, tukaondoka. Sasa kufika huku Ikungi, mimi sijaona kwa kweli, sijaona imegonga nini. Mimi mwenyewe nilikuwa nyuma, nikajisikia niko chini, nikajisikia niko chini nakandamizwa na chuma.
Na gari ilikuwa lori mbele kubwa ya mzigo. Wakati tunaenda aka overtake. Naenda na gari lilikuwa linakimbia sana mzigo. Sasa nataka kulipita, aingie upande wake. Na ndio ikatokea wakashindwa kulipita. Waliposhindwa kulipita ndio zikagongana wote. Kagongana tukaanguka, sijui nilikuta nipo kwenye lami, tumeanguka kwenye lami wote. Sijui gari sijui ilisambaa, sijui vipi. Kuta tupo kwenye lami wote.
Jana na baadhi ya hao majeruhi wa Puma hospitali ya mkoa wa Singida nao wanaelezea tukio lilivyotokea jana.
Kutoka Manyoni, mvua ilikuwa inanyesha, sawa. Sasa unajua katika hivi vioo vya kwenye Noah, sawa, inakuwa kama vile ina ukungu ukungu, sawa, ina maana utakuwa uoni mbali, sawa. Kwa wakati tunakuja nimefika pale nani hapo njiani hapo, yaani mimi nimeshangaa tu ajali imetokea, watu wanapiga yowe.
Daktari Kobinan Michael Nyenyembe, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Malkia wa Ulimwengu, anaelezea hali ya majeruhi pamoja na vifo vilivyoongezeka baada ya tukio hilo hospitalini hapo.
Jana tumepata majeruhi kadhaa kutokana na ajali ambayo ilitokea huko karibu na Ikungi. Majeruhi waliopo mpaka sasa hivi ni 13. Kati ya hawa wanaume wako 7 na wanawake wako 6. Na vilevile tulipokea majeruhi ambao walikuwa na hali mbaya, walikuwa 4, ambapo walifariki wakiwa katika kupata matibabu kama dakika 40 walivyokuja mpaka kufariki wakiendelea na matibabu.
Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la ajali na ongezeko la vifo vilivyotokea kwenye ajali hiyo, huku akitoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za barabarani.
Nitoe wito kwa madereva wote wa vyombo vya moto waendelee kutii sheria za usalama barabarani. Madereva wote waelewe kazi ya udereva ni kazi kama kazi zingine, ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo waithamini kazi yao, na kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto wawe makini na waangalifu zaidi ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.
Unavyoona ndugu jamaa na marafiki wameweza kufika katika hospitali ya Puma kuweza kutambua ndugu zao waliopata ajali, majeruhi pamoja na kutambua watu waliofariki katika ajali hii. Azam News, Doris Meji, Singida.